Kasi Media. Wow.
Ni siri na sio, lakini wakati niko juu kule naongea sio alifurahi. Sasa sio alifurahi, akanipa akanizawadia hii kama zawadi.
Eh?
Haihusiani na mkataba.
Hii kwa ajili tu ya furaha yake.
Hii zaidi ya furaha yake ya tajiri kama zawadi.
Hizi dola hizo.
Ni dola hizi. Au basi acha tu.
Bwana Issa,
Pongezi kubwa sana.
mikataba yako mizito.
Pongezi kubwa sana ziende kwa CEO Diamond Platnumz kwa sababu ametuheshimisha, na sisi Diamond tutamheshimu mpaka mwisho wa maisha yetu. Hata kama atufukuze Diamond, atufukuze sisi pale hatuondoki, aseme hatutaki sisi pale hatuondoki, aseme sisi ni mbwa sawa, aseme sisi ni chawa sawa, pale hatuondoki.
Bwana. Unakula balozi. Dola
Ambaye pale kaondoka hata haha paka nakufa.
mpaka nakufa.
Sasa Diamond unaenda wapi kaka? Uone watu wameachia albamu lakini imebuma.
Imebuma.
Kama sasa achie nyimbo amdisi Diamond ndio iende.
Bwana Diamond sasa hivi yuko Australia sasa hivi anafanya show zake kule.
Za ndani.
Kwa namna ulivyoona watu walivyojaza vile, unazungumziaje?
Jana kama show.
Kwa sababu maneno ni mengi, wanasema kwamba oh, wana edit wanafanyaje?
Si so kujaza kwa Diamond sio story tena. Tuongelee vitu vingine.
So story.
Sio story tena. Diamond kujaza sio story tena.
Wanaosema kwamba kuna kuedit hizi nani?
Diamond aliua watu 7 Kongo.
Saba.
Akaua watu 6 nchi gani? Oman.
Oh my.
Akaua watu 3 Dubai. Hii nakwambia ni ukweli, hizo kwa za ndani hizi.
Story za kweli hizo.
Watu suka katikati pale wakanyang'ana. Simba Diamond. Sasa wengine hewa yao ni ndogo sana. Kwa hiyo Diamond kujaza sio story tena. Tuache story ya kumleta Diamond, tuongelee watu wengi. Sasa hivi tumeangalia Mbosso, Zuchu, kwamba Zuchu ana show nyingi.
Kwanza kabla
Yaani Zuchu ana show nyingi afu ni mdada. Alafu hana miaka miwili. Ana mwaka na miezi miezi.
Wasafi pale
Kwa game yake ya muziki. Kwa hiyo ni ajabu sana. Kama wewe ni mwanamke au mdada unaimba muziki, jiulize sana. Umekosa nini? Shida nini? Management, uwekezaji wa hela au shida nini? Tunaweka hela nyingi sana kwa ajili ya kuwasupport watu.
waende
Diamond anaweka hela nyingi sana. Diamond ni mwekezaji. Ndio maana akwambia unaondoka. Tia B moja. Usishangae, usishtuke.
weka inaitwa
Usishtuke. Mimi leo Diamond ni brand. Issa, kuna sehemu usifike. Kwa sababu gani? Tayari nishakuwa mtu mkubwa sana. Anaangalia usalama wangu, mambo yangu. Watu mtanikaba bure.
Issa, maneno yamekuwa ni mengi sana. Kuna lebo zinaanzisha au zinaanzishwa lakini hatuoni wasanii wake wakidumu sana. Tumeshuhudia hapa record label moja hapa sitaitaja, kumeondoka wasanii karibia watatu, inatajwa hivyo.
Yeah.
Unadhani kwa nini lebo zingine zinashindwa kukaa na wasanii kwa muda mrefu vile na wakakuwa?
Hakuna pesa maneno. Hawana hela. Ukishakuwa una hela na una ubunifu na una roho mbaya, hata uanzishe nini hakiwezi kwenda. Mbona safi hapa. City hii material haya unayapata Dubai na Oman. Tumeagiza haya na ndege. Kufika hapa, ukifika hoteli yetu hii hapa, ukiegemea hapa, hata kama una homa inakutia soft, homa inaruka. Material ya shehe.
Unatulia.
Mambo ya Warabuni shahaya. Bongo hamna material haya unapata wapi? Na kama uamini njoo safi yaone material haya. Hapa ukishika kwa uchafu wako. Hii ni pa umetoa vumbi. Haichafuki.
Inakaa sawa.
Kwa hiyo sisi tunawaambia watu wote waache roho mbaya. Waache kuimba taarabu, waimbe mziki.
Ndio muziki.
Umesikia 4, umesikia EP ya Mbosso, umesikia nyimbo za Zuchu? Anaimba mziki. Usimpe ndugu yangu, usimtaji mtu yeyote. Why unalalamika? Why una haha? Why unakimbia kimbia? Kuwa kama safi. Kuna safi, kuna safi. Safi ndio watu ambao wanaelewa nini wanachokifanya. Na ukila hapo ndugu yangu bana, hata muonekano wako, sura yako, ngozi yako, utaratibu wako, jinsi gani unaufikiria akilini mwako. Safi ndio habari ya mjini.
Issa, wanataka watu wataka wafahamu hapa. Kontawa amemshirikisha Harmonize, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya kumshirikisha msanii huyo. Na watu wakasema kwamba inawezekana Wasafi labda kuna namna yote ile ambayo labda hajapenda kwa sababu mshikaji, kwa sababu kaimba tu mashairi kama mashairi mengine. Kwa nini watu wamenani?
No, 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 no. No, no comment.
Kwa nini Salam kajibu hivi?
No comment.
No comment, yeah.
No comment. Okay, sawa. Tuende na hili hapa. Tumeona collaboration ya Diamond na Rayvanny imefanyika, tukamwona mmoja akatoka akasema kwamba Rayvanny akitaka aendelee asifanye collab na Rayvanny. Kwa upande wako wewe unaizungumzaje ile swala?
Nikuulize hiyo nyimbo mbaya nzuri?
Tanzania kama naona wanaicheza.
Ni nyimbo ya taifa. Huwezi kuimba na Diamond afu nyimbo ikawa mbaya. Muulize Jux kama Diamond, aulize mtu gani wa Bongo?
Barnaba.
Barnaba, muulize nani? Watu wengi sana wa Diamond wanatoka sana. Ni wengi sana. Kwa hiyo ukiimba na Simba lazima utoke. No doubt.
Unahisi kwa nini Mwijaku anajaribu nani anajaribu sana, comment zake imekuwa ni kwamba Rayvanny akae tofauti na Diamond.
Mwijaku ni chawa anajitafuta. Chawa anayejitafuta. Kwa hiyo huwezi kumjaji.
Okay, sawa. EP ya Mbosso na album ya Harmonize kwa mpaka sasa hivi ulivyoziona wewe, unazungumzaje?
Wenye albamu wamehaha, unapata muhaho. Pia Mbosso haishikiki, hamna nyimbo mbaya.
Kabisa.
Haishikiki. Mbosso mwenyewe mpaka Mbosso juzi analia ndani pale.
Haya.
Analia.
Anasema
Yaani anasema sasa sije kuona ETP yote kapendwa. Kwa umesikia wapi? PP yote kali yote rafiki yangu ili mwanangu EP yote watu wanacheza. Mimi Mbosso kweli Mbosso kabla Mbosso ndio hivyo. Kuna Diamond hapa ndugu yangu, Mbosso mkubwa sasa hivi. Usiwe mnyonge Mbosso, wewe mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu tunashukuru sana na sisi wenyewe sasa hivi tumepata heshima kubwa sana. Na Jumapili hapo Kidimbwi hapo tunakiwasha.
wataruka na Kidimbwi na Mbosso.
Hatari.
Okay, sawa.
Balaa.
Issue ya Angela bwana, tumemsikia juzi kwenye ngoma ya Konta pale akasema kwa sasa hivi yuko mtu mbili kwa maana tu yeye na hivi, lakini hatujaona akipewa barua na kwa maana ya kuondolewa rasmi, imekuwaje?
Mtumbili kwa sisi tusema Cuba ukitafsiri ni kama tumbili tu. Na tumbili sura yako unaiona. Yaani mtumbili ukitafsiri kwa watu wa Cuba ni tumbili. Na tumbili sura yake kama unavyoiona.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Angela hapa hata pa kulala hana sasa hivi.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, akiona ana muhao, namba yangu ipo Instagram, anicheki, nitamsaidia.
Isa, uko tayari kumsaidia?
Nitampa chumba kwenye nyumba yangu.
Uko tayari kumsaidia?
Nitampa chumba kwenye nyumba yangu ya Kigamboni akae bure.
Unampa ushauri gani hasa Angela sasa hivi?
Nitamsaidia tu. Nitamsaidia tu.
Ila kurudi kwa Harmonize
Ni juu yake, kimi nitamsaidia.
uko tayari?
Hakuna mtu ambaye anapenda mtu ana matatizo. Mimi ndo kijana ambaye huwa nawashauri watu. Nilimshauri H Baba, nikamshauri Mwijaku, ndio nikashauri wote.
Wote.
Kwamba njooni huku Diamond hata tuwe 100 hela yake ishi. Yaani tuwe buku.
Watu wajae.
Yaani tuwe chawa buku hela Diamond aishi.
Issa bwana, kuna kwenye harusi ya Lichi pamoja na El Mitindo pamoja na Wolper hatuja kuona ndugu yangu.
Mitindo. Si leo kaka.
Leo
Ndio leo au jioni nipo leo.
upo leo.
Nipo Mitindo, Rich Mitindo ni partner wangu. Tulikuwa China wote. Tunakaa China. Opa ni my sister muda mrefu sana.
Sana.
Sana. Sana, mtu mmoja roho nzuri sana. Wote wanaona na wanawajua sana. Kwa lazima niwepo. Inshallah bismillah, mafuta yangu ya full tank, Crown. Kila mtu anatumia Crown kipindi hichi cha Mama Samia na hali ngumu, hali ya umeme na maji, basi mpe hongera sana. Na nashukuru sana kuwaona nyinyi hapa mko online hapa. Mambo yatakwenda sana.
Ni kitu gani tukitegemea kwa kwenye harusi ya Lichi pamoja na Wolper kutoka kwa Issa? Kipi ambacho tukitegemea? Unaenda kufanya nini huko leo?
Nadhani kule ni mwendo wa zawadi. Zawadi na kuambia watu kwamba wafanye nini, na hicho ndio kikubwa. Mengine yote haya ni kuwatakia kila laheri, ndoa zao wadumu, na sisi tutafurahi sana tukiwaona wanafurahi. Na Mungu kishawajalia wana watoto, basi tuwaombee dua ndoa yao hiyo ni ya furaha na furaha na furaha.
Kuna watu wanasema kwamba hapa mjini wanavalishana pete lakini hawawani.
Hao ni wa mchongo. Lakini Rich Mitindo na Opa sio wa mchongo. Kwanza wameanza kucheza segere la ndani ya nyumba na wamepata watoto, na baadaye wamedibuana. Baada ya kudibuana wameona utamu upo, kwa sababu huwezi kumuoa mtu kama ana appetite. Ukiona mwanamke yote aolewi au ana shida, ujue ana appetite.
Wanasema sasa hivi Kajala naye ni mjamzito.
Niko pale. Niko pale.
Kajala mjamzito.
Masiala ni. Ana akili nyingi yule. Kajala. Ana akili yule.
Kivipi?
Tulikaa chini na Kajala, tukaongea tukamaliza kila kitu. Zandani.
Za ndani. Ukoje?
Ana akili nyingi sana. Kajala, endelea mama, endelea. Bado. Yote ninamwagiza yote kisha yafanya.
Wanasema tayari?
Bado hili.
Moja.
Ah, tayari. Utarabia vitu kwa niko pale.
Hebu sasa tuibie siri, tuibie siri.
Niko pale. Kajala mtu wewe. Kajala. Kwa mtu anaumizwa. Alafu anakula buyu. Mtu mgope sana.
Eh?
Atakuua.
Walisema penzi limekufa lakini liendelee.
Bado ukiona mtu anaumizwa, alafu anakula buyu.
Angalia hiyo.
Alafu ukimwambia njoo anakuja. Mwogope huyo mtu. Atakuua. Atakuua.
Ndo chanzo cha wasanii kuondoka
Ukiona mwanamke umegombana naye hajaongea kitu, usimrudie.
kabisa.
Sababu anapanga mipango yake mikubwa sana. Mikubwa sana. Na tulikaa chini sisi. Wale hatari wale. Wale wasomi kaka, wamesoma wale. Acha wewe. Kama wanaweza kukaa na mzungu, pifa kimzungu, itakuwa Mswahili. Wamekaa na mzungu wale miaka yote.
Issa, tumalizie na timu yako.
Wamekaa na mzungu wale. Mzungu ana kitimamu. Unajua ukiandika mzungu, ukitoa zaidi ni Mungu. Unalijua hiyo? Sasa ukikaa na mzungu zaidi ya miezi 6, wewe mtu.
Issa, kwa
Sasa amekaa na mzungu, akazaa na mzungu. Ashinda Mwafrika mwenye akili ambayo iko chini ya matako.
namna unavyoiona ile kapo ile, kwa namna unavyoiona ile kapo ile, nani pale anamuongoza mwenzake?
Masiala nini wewe? Eh? Kajala. Ila seraga. Mtu Kajala. Abi Kajala na respect. Mimi Kajala wewe. So leo kuanzia miaka hiyo. Mimi Kajala wewe.
Utofauti wa
Kajala avunjiki moyo. Piga moyo unapojua wewe. Anakula kabunya huyo. Afu anakuzungu. Utajaa tu. Ukijaa
wanasema ni wivu.
hamna wivu. Kajala ana akili nyingi sana. Mwenyezi Mungu amjalie Kajala. Kila mipango anayoipanga iende sawa sawa. Na wala mtu asimshtukie.
Unalipa penzi muda gani kwa upande wako?
Miaka 800 lakini kuna muhaho ndani. Watu watahaha sana.
Tutaha.
Vibaya mno. Vibaya mno kaka.
Issa, tumalizie na hili hapa. Timu yako bwana sasa hivi nafasi ya 3 kwenye ligi mnyama, imekuwaje?
Mnyama. Nakaa juu leo. Nakaa juu leo.
Wanasema pengo la Chama.
Nakaa juu. Chama leo si yupo leo. Nakaa juu. Nakaa juu leo na raha ya Simba unafunga, unashinda, una draw. Ndio raha mpira.
Walisema kwamba benchi la ufundi lilikuwa kidogo halijaenea, kuna baadhi ya fitness coach hawakuwepo.
Benchi liko sawa, liko vizuri na kocha wa makipa yupo, na wa viungo yupo. Kwa hiyo wameenea wote na mechi ya leo tutakuwa mechi nzuri sana, mechi kubwa sana. Yeah.
Leo mtakaa kileleni pale.
Yeah, sisi tunafurahi sana.
Issa, lolote ambalo nataka kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Niwaambie tu kwamba ufuatilie wasanii ambao wanaimba nyimbo, sio wapenda kiki.
Wafuatilia wasanii
Wanaoimba nyimbo, sio wapenda kiki.
na nani hao?
Eh?
Kina nani hao?
Sasa kama msanii umeachia albamu ina nyimbo nyingi, after unaachia nyimbo ya taarabu, una akili kweli?
Anasema na promote, ni promo ile.
Eh?
Issa, hizi kicheko umekitolea wapi?
Nitamlipia kodi sasa hivi.
Bwana kicheko fulani cha pesa.
Ndugu wangu, sio kutoa gundu bana.
Anatupa moja moja.
Na kutoa gundu bana.
Issa Lagawa mwandishi.
Na kutoa gundu ndugu yangu bana.
Hebu Issa nagawa moja moja. Issa Lagawa pesa bana.
Isa nagawa jamani.
Dola hizo.
Au basi
Issa, nashukuru sana kwa time yako.
Bana nashukuru sana lakini za ndani kabisa safi barbecue na safi.